Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Tukiwa tunaendelea na simulizi yetu Niende Wapi Dunia Imenichukia, na hii hapa ni sehemu ya 22. Zuberi R. Mavugo ndo mwandishi wa simulizi hii, Director Owen ndo aliyepewa jukumu la kusimulia simulizi hii. Lakini kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment, simulizi hii imeweza kuandaliwa na kufikia wewe. Ilipoishia katika sehemu ya 21 ni pale ambapo tuliweza kuwaona vijana, yule binti na Madu wote wakiwa kitandani, kila mmoja akimfikiria mwenzake na kujiona kwamba upweke ukimuondoka na kujikuta kama amejawa na furaha sana. Tuliishia upande wa Madu akiwa yupo kitandani akiendelea kumfikiria bibie ambaye inaonyesha kabisa shadata. Sehemu ya 22 endelea hivi. Ala, hapo kama ametambua chanzo cha furaha yake, lakini bado swali lilimwingia kichwani. Tangu lini nikafurahi kuongea na mtu? Ndani ya maisha yake hakuna kitu anachokichukia kama kufurahi, na hakuna alichokizoea kama huzuni. Mheshimiwa hakimu wa akili yake humwambia kila leo kuwa furaha si rafiki yako, ila huzuni ndiye. Hivyo usipende kufurahi. Ni hiyo sababu iliyompelekea kila siku kuyaepuka matendo yote ambayo angeweza kumfanya afurahi. Siku hiyo ilikuwa ni ya kwanza ndani ya moyo wake kukiri furaha tena kwa hiari yake. Taratibu fikira zake zote zilimuhama na kuhamia utawala mwingine. Akaanza kukumbuka yale maongezi pamoja na matendo aliyofanya na binti yule kwa siku hiyo. Hapo akawa anajicheka mwenyewe kila alipoviona vituko vyake ndani ya kioo cha kumbukumbu ya yale yaliyofanyika mchana huo. Akiwa katika hali hiyo, ni hapo alipogundua kumbe alikuwa na furaha nyingine ya ziada, kwamba siku hiyo ya Ijumaa alifanikiwa kwenda shule kupatiwa habari njema kuhusiana na yeye kuanza masomo. Mbona furaha inanijia bila kupenda? Alijisemea, kisha akaanza kujibarabua kitandani na kusababisha shuka alilotandika lianze kutanduka. Baada ya saa 3 ama 4 kupita, tayari hakuwa akijielewa. Maneno yake yote pamoja na mawazo yake yalikuwa yamemezwa na usingizi mzito ambao kwa muda huo ndo ulitawala. Twende siku iliyofuata. Siku iliyofuata Madu aliamka na kujiandaa kama ilivyo kawaida. Hata alipomaliza aliungana na kaka yake, kisha wakaelekea moja kwa moja hadi sokoni. Maduhu, inabidi ujifunze kufunga na kufungua, sio wewe unanitazama tu kila siku, sawa? Nitaweza kweli? Kama unaweza kupokea pesa na kutoa change, ni vipi ushindwe kufunga na kufungua? Sasa zile ni pesa. Sasa zile zenyewe si pesa. Nani duniani anayeshindwa kutumia pesa? Hebu tuliza mambo zako, sogea nikuonyeshe. Mafunzo fulani yakaanza huku yakipamba na maongezi yaliyosheheni utani. Oh, Mashaka, tayari naona umeshawasili na mwanao. Maneno ya wapita njia ambao wao pia ni wauza kuku yalisikika. Ingawa wakati mwingine maneno haya yalikuwa yakimkashifu Mashaka, lakini hakuyajali. Kwa siku chache ambazo amekaa pale, ni dhahiri misukosuko mingi amekutana nayo.
Siku ya jana tu pindi alipomwacha Madu eneo lile, watu walimfuata na kumuuma sikio. Na hivi hata hawajui mahusiano ya Maduhu na Mashaka. Ati ni vipi amwache mtoto wake sehemu ya kazi, badala amwache mtoto wake nyumbani akitazama runinga na kumsaidia kazi mama yake ama kucheza michezo fulani fulani. Aliwajibu, jamani, kila mtu ana maisha yake. Kama ninyi mnawacha watoto wenu majumbani wakicheza kutwa nzima, basi mimi namfunza mwanangu kazi. Acha upuuzi Mashaka, tangu lini mtoto akatafuta na baba yake? Huko si ndio kutambua siri? Unadhani akijua ni kwa kiasi gani naingiza kwa siku hapo atakuheshimu? Waliuliza. Bila shaka, na ni vyema kujua pato langu ili asije akaniomba vilivyo nje ya uwezo wangu. Tena naombeni mniache, mimi nina maisha yangu ninyi mna maisha yenu. Waliyapokea hayo kutoka kwa Mashaka, bado waliongeza, lakini tukiwa kama wanaume wenzio lazima tukwambie. Wanaume hawako hivyo bwana. Yaani tufuatiliane, ebo? Hayo ni machache kati ya mengi aliyokutana nayo. Hakuyajali hata kidogo, maana alijua nini anakifanya. Mfano mzuri kwa kile anachokifanya ulitoka kwa baba yake mzazi. Kipindi kile ni huyo aliyempelekea kuipenda kazi ile ya uuzaji wa kuku na kuirithi baada ya kusalitiwa na ile kazi ya kuajiliwa. Sasa Maduhu, hivi sasa naelekea zangu kijijini. Natumai utabaki salama, mimi nitarudi jioni. Ah, unaenda kufanya nini huko? Naenda kufuatilia mzigo, si unajua huu unakaribia kuisha. Sawa, nimekuelewa. Jihadhari sana na majirani, wana maneno mengi. Usijiweke nao karibu, wanaweza kukupotosha bure. Sawa, nimekuelewa, nitatii ulivyosema kaka. Mashaka aliondoka na kumwacha Maduhu akiwa mwenyewe. Alifanya kazi kwa juhudi huku akizifuata kauli za kaka yake. Muda ambao wateja hawakuwa wengi, aliikalia kwenye kiti na kutafakari mambo kadha wa kadha yaliyomo ndani ya fikra zake. Naiombea Jumatatu ifike mapema nami nianze kusoma. Aliyasema hayo baada ya kuona baadhi ya wanafunzi wakipita maeneo aliyokuwepo huku migongoni mwao wakiwa wamebeba mabegi. Hakika alitamani sana kusoma. Masaa yaliyoyoma, hatimaye jioni ikafika muda wa kufunga. Yeye akabaki akimsubiri kaka yake mpaka alipofika, kisha wakarejea nyumbani. Tuachane Jumamosi, twende siku iliyofuata. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumapili, siku ya kwenda kuabudu. Mashaka jambo hilo hakulikubali. Si kwamba hakuwa na dini, ni Mkristo haswa, kufikia kusema mimi hata mkinichinja mwili wangu mtakuta damu ya Kristo. Tatizo lake alipenda sana pesa, ingawa hakuwa na maana ya kuziabudu. Biblia imo ndani, husoma neno la Mungu kila anapopata muda na huomba vile vile. Haonekani kanisani hata siku za harusi. Tangu miaka kadhaa alipoingia kanisani kwa ajili ya kutoa taarifa ya kifo cha baba yake hakuwahi kurudi tena. Hata katika maisha yake binafsi aliishi pasina kujua kanisa lake lipo wapi. Tabia ya kuwa mbali na kanisa haikumwanza ukubwani, bali ilianza kidogo kidogo tangu alipokuwa mdogo. Alikuwa akiulizwa sana kuhusu kutopenda kwenda kanisani. Jibu lilikuwa ni moja tu: Mungu yuko popote, si kanisani si nyumbani, ananiona. Walipoongeza maneno ya kumpinga, yeye pia alijitetea. Unaweza kwenda kanisani kila saa na bado ukamwasi Mungu kila sekunde, kwa hiyo msifuatiliane. Ni maneno hayo yaliyomaliza mzozo na wenzie. Tabia yake ikawa na mazoea yakaongezeka zaidi, akajikuta anasahau kabisa hata misa za kanisa na mambo mengine mengi. Kama Jumapili nyingine zote zilivyo, alidamka na kumwamsha Maduhu, kisha akamsihi wawahi sokoni, maana yawezekana biashara ikawa njema kwa kuwa wengi hawatokwenda kufanya biashara. Hivi mme wangu, unadhani kwamba wewe humjui Mungu na wenzio hawamjui? Mkewe alisema pindi alipoona mumewe akimsisitiza Maduhu kula haraka ili wawahi. Una maana gani mke wangu? Mashaka alisaili. Leo ni Jumapili, badala umwambie Maduhu ajiandae kwenda kanisani, wewe unamwambia ajiandae kwenda huko kazini. Tangu lini Maduhu akajali mambo ya ibada? Eti Maduhu, na unahitaji kwenda kupiga makofi na kuyakalia mabenchi kanisani? Ukiona ni thamani kuliko kuingiza pesa? Hapana, kwanza mimi sina dini ila nina Mungu tu. Ha? Ni vipi usiwe na dini alafu uwe na Mungu? Kwa Kwa sababu binafsi kaka, nazijua mwenyewe. We kiboko, akaongeza. Mke wangu, unaona mtu kama huyu utamwambia aende kanisani kweli? Si bora nimchukue nikamfundishe kuingiza hela, siku moja awe bilionea. Mke wa Mashaka akakasirishwa na jambo lile, lakini hakuwa na mamlaka ya kuzingilia hisia binafsi za mtu kwa kile anachokiamini. Akaona Maduhu pamoja na Mashaka ni wale wale, tena wamepatana. Alichokifanya ni kuchukua Biblia yake na kuwatupia funguo, kisha akaaga na kwenda kanisani, akiwaacha Maduhu na Mashaka wakiendelea kupata chakula. Huyo ndo maskini jeuri. Hayo ni maneno yangu jamani, ili ishi hapo, wanapata chakula. Maduhu anakwambia yeye hana kanisa, hana dini, lakini anachojua kwamba ana Mungu. Kwa sababu gani? Anakwambia kwa sababu zake mwenyewe. Huyo ndo Maduhu aka maskini jeuri. Tukutane sehemu ya 23 kuweza kujua ni maisha gani ambayo anaendelea kuishi ndani ya familia hii. Lakini Jumamosi inaonyesha kwamba mtu wake hakuweza kwenda kazini, namaanisha yule bibie. Ilikuwaje? Watakutana tena? Tutaendelea kufuatilia simulizi hii kuweza kujua ni nini hasa kiliweza kuendelea. Tukutane sehemu ya 23. Tembelea www.simulizimix.com kuendelea kupata burudani ya mwendelezo wa simulizi hii na simulizi nyingine nyingi kutoka Simulizi Mix Entertainment. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako.